Sasa chuo cha Temple wao walitangaza ama wametangaza rasmi siku za hivi karibuni kwamba wataanzisha kozi mpya ambayo itakuwa inamhusu Kendrick Lamar na wanafunzi wataanza kuisoma hiyo kozi mwaka huu hapa 2025. Timothy Walbach ni profesa kutoka idara ya Africology, lakini pia ni pamoja na masomo ya African American, na jamaa pia ni mkurugenzi wa kitengo cha kupinga ubaguzi kwenye chuo hiko. Yeye bana aliweza kutangaza rasmi kwamba chuo hiko kitaanzisha kozi mpya ya Kendrick Lamar na hiyo kozi itafahamika kama Kendrick Lamar and the Morale of Mad City. Utafahamu huu ni muunganiko wa project za kwake. Kuna ile Mr. Morale and the Big Steppers album ya kwake K-Dot, lakini pia kuna Good Kid Mad City. So ameunganisha wakapata jina la kozi, na kwa mujibu wa Walbach anasema kwamba kozi hiyo tayari mpaka hivi sasa as we are speaking imekuwa maarufu miongoni mwa wanafunzi ambao wanapatikana kwenye hiko chuo. Kendrick Lamar ni miongoni mwa wasanii wenye sauti kwenye kizazi chake, lakini pia ni kwenye namna ambayo amekuwa akiutumia muziki wake kuzungumza na jamii kwenye upande wa sanaa, lakini pia kwenye upande wa maisha yake binafsi ambayo ni taswira halisi ya mtu mweusi. Kwa hivyo kuweza